Sawa sawa, asanti. Kwa hiyo tunamshukuru Yahweh wakati mwingine ambaye ametupa ili tuendeleze kuzungumza pamoja nawe ili tukapata kujua mapenzi ya Baba wetu. Maana tumejifunza mengi, tumeona kwamba hakuna mtu anayeenda mbinguni, ya kwamba mji unakuja hapa chini duniani. Hebu kwanza nikishikilia maandiko haya, hebu nipe kitabu cha Obadia 1 mstari wake ni wa 4, tusichape hiyo andiko tusikie nasemaje.
Kitabu cha Obadia 1.
Obadia 1 mstari wake ni wa 4 kwanza, tusindilie maandiko hayo.
Kidogo msomaji, katika kitabu cha Obadia. Unajua Obadia amejificha hapa.
Kitabu cha Obadia mbele ya Amosi hapo. Tupate kujua ya kwamba je, watu wataoenda mbinguni kweli watakaa huko mbinguni kweli?
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 4 inasemaje?
Inasema kwamba ujapopanda juu kama tai,
Ndio. Yaani siku hizi mpaka watu wanaota ndoto, yaani watu mpaka wanaona maono ya kwamba wanaenda mbinguni. Maandiko inasema ujapopanda juu kama tai,
unasema kwamba ijapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota,
yaani hata watu wakiona kiota chao kiko huko mbinguni,
inasema ya kwamba nitakushusha, nitakushusha, nitakushusha kutoka huko huko, asema Yahweh,
ati utafanya nini? Ataenda kufanya nini? Kutoka wapi? Mbinguni. Kwa hivyo Yahweh anasema atashusha watu kutoka wapi?
mbinguni.
Kwa hivyo mbinguni hakuna makao, ya kwamba makao inakuja hapa duniani. Tukiingia leo katika mada, maana tumesomewa maandiko, tumejua kwamba hakuna kuenda mbinguni, mji unakuja hapa, ya kwamba tuangalie katika maandiko. Tuliona, hebu nipe Wakorintho wa pili 4:2, tusikie, usikie maandiko inasema vipi.
Kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wake ni wa kwanza.
Wa pili, changamka, tuamke na andiko.
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 4, changamka wa pili.
inasema kwamba lakini tumekataa mambo ya aibu
Kwa hivyo sasa tunakataa mambo ya aibu yaliyositirika.
yaliyositirika. Inasema kwamba wala hatuenendi kwa hila
Kwa hiyo na sisi hatuenendi kwa hila
wala kulichanganya neno la Yahweh
wala kulichanganya neno la Yahweh.
na uongo, na uongo.
Hatukulichanganya na nini? Saa hizi hatuchanganyi neno la Yahweh na uongo.
Inasema kwamba bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli
Lazima kweli idhihirishwe ili ya kwamba watu wajionyeshe kuwa wana haki,
tuwajionyesha kuwa tuna haki, na dhamiri za watu zikishuhudia mbele za Yahweh.
ili kwamba dhamiri za watu zishuhudie mbele za Yahweh.
Lakini ikiwa kama injili yetu imesitirika,
Lakini sasa kama injili yetu imesitirika,
imesitirika kwa hao ambao wanaopotea,
imesitirika kwa hao wanaopotea.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Kwa hivyo kuna Mungu wa dunia hii, watu wamepofushwa akili zao wasiamini,
amepofusha akili zao, wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Masihi Yahshua
ndiposa nuru ya injili ya Masihi Yeshua isiwazukie, maana yeye ndiyo sura yake Elohim.
aliye sura yake Elohimu.
Kwanza nipe kitabu cha Isaia 34:16.
34:16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Yahweh mkasome
Ndiyo maana mara mingi tunapenda hii andiko, maana hii andiko inasemanga ya kwamba kila wakati tutafute katika kitabu cha Yahweh tukasome.
ya kwamba hakuna ambaye atakayekosa kuwapo,
Katika maandiko ama katika kitabu cha Yahweh hakuna mtu atakayekosa kuwapo.
hakuna ambaye atakayemkosa mwenzake.
Na ni kweli katika kitabu cha Yahweh hakuna mmoja atakayemkosa mwenzake. Uko umetenda mabaya, uko unatenda maovu, uko unadhihirisha iliyo kweli, uko unadhihirisha iliyo mbaya. Maandiko ina kila kitu kukuhusu. Inasema vipi?
Ni kwa maana kinywa changu kimeamuru
Na ni kweli kinywa cha Yahweh kimeamuru na roho yake imekusanya.
na roho yangu imewakusanya.
Kwa hivyo katika maandiko hakuna atakayekosokana. Ndio maana tulisoma kwamba jumla ya neno la Yahweh ni kweli, lakini siku hizi watu wamekataa maandiko ya kweli. Nipe Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 3.
Kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa 3.
Changamka na andiko.
Nitasoma kama jinsi basi isemavyo na maandiko. Kitabu cha Timotheo wa pili
Safi. 4 mstari wake ni wa 3.
4 mstari wake ni wa 3 inasema, katika kitabu cha Timotheo hii baba inajipeleka, inasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Ndio. Ndio. Kwa hivyo kuna kuja wakati watu wataki mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe,
watu wanafuata nia zao wenyewe,
nao watajipatia walimu makundi makundi,
na sasa watu wanajitafutia walimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
maana watu hao wana masikio utafiti. Kwa hivyo wanatafuta wapate kusikia wanayoyataka.
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
Wao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli,
na kuzigeukia hadithi za uongo.
na sasa na kuzigeukia hadithi za uongo. Sasa Isaia alitabiri vyema juu ya watu kama hawa katika kitabu cha Isaia 29:13, maandiko yanasema vipi? Maana wakati huo watu wataki mafundisho yenye uzima, wataki yaliyo kweli, ya kwamba wanazigeukia hadithi zao za uongo, ya kwamba ili kwamba wajitafutie walimu makundi makundi, ya kwamba ili wakapata kusikia ambao yao wanawataka. Kwa hivyo wana masikio hata ya utafiti ya kuchunguza maandiko. Lakini sasa Tutachunguza maandiko inasema vipi kuhusu watu kama hawa, ili ya kwamba tupate kujua mapenzi, tupate kujua njia ya kweli, ya kwamba tupate kujua hawa wakisema hivi na maandiko inasema aje.
Inasema katika kitabu cha Isaya
Ndiyo. 13.
29:13.
Ndiyo.
Inasema katika kitabu cha Isaya, niko pale mwalimu, inasema ya kwamba katika mstari wa 13 Yahweh akanena, kwa kuwa watu hao hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao.
Ndiyo. Yahweh akanena, maana watu hao wamekataa mafundisho ya uzima. Sasa yeye anasema watu hao na kunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao,
Inasema ya kwamba habari mioyo yao wamefarakana nami,
lakini sasa ndani ya mioyo yao wamefarakana nami.
na kicho walichonacho ni kwangu ni maagizo ya wanadamu,
Kwa hivyo wamekataa yenye uzima ambayo yako nayo ni maagizo ya kina nani?
ya wanadamu, ya wanadamu,
Ya kina nani? Kwa hivyo wamekataa yao, wanafuata ya nani?
ya wanadamu waliofundishwa.
Waliofundishwa. Kwa hivyo wanafuata maagizo ya wanadamu. Na ndipo hata Masihi kwa Mafarisayo aliwaambia vile vile katika kitabu cha Marko 7 anza mstari wa 6, tusikie andiko inasema vipi.
Kitabu cha Marko 7 nitasoma kama jinsi ambavyo Injili ya Masihi inasema.
Ndiyo. Inasema vipi?
7:6, kitabu cha Injili ya Marko inasema ya kwamba akawaambia Isaya alitabiri vema juu yenu enyi wanafiki,
Inasema hivi. Kwa hivyo Isaya alitabiri juu yenu enyi wanafiki, kama ilivyoandikwa
kama ilivyoandikwa. Inasema kwamba watu hao huniheshimu kwa midomo yao,
ya kwamba watu hawa huniheshimu kwa midomo yao,
ila mioyo yao iko mbali nami,
yaani mioyo yao iko mbali nami.
na waniabudu bure, waniabudu bure, waniabudu bure, wananiabudu bure,
Ati nao wafanya nini? Walifanya nini? Wafanya nini? Kwa hivyo kuna watu wanamwabudu Yahweh bure. Kwa sababu gani?
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Maana watu hao wamekataa mafundisho yaliyo ya Yahweh, walikataa maandiko ya Yahweh ya kwamba wamefuata maagizo yaliyo ya wanadamu.
Inasema kwamba ninyi mwaiacha amri ya Yahweh
Kwa hivyo wanakataa hata amri ya Yahweh na kuyashika sasa mapokeo ya wanadamu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Kwa hivyo watu wanakataa amri za Yahweh, wanazigeukia maagizo za wanadamu. Kwa hivyo tunataka tuangalie maagizo ya wanadamu kati ambao watu wameona, maana tumeona ingine kwamba watu wamesema wamekataa siku ya Sabato, wameingia Jumapili. Wamejitengenezea ya kwamba watu wanasema wanaenda mbinguni, ili hali maandiko inasema ya kwamba tunaenda hapa, ya kwamba dunia Zayuni itashuka kukuja hapa duniani. Lakini nataka tuangalie kitabu fulani hapa cha kusanyiko lingine tupate kujua maandiko inasema vipi, tukikompea na hao kama wanaenda sawa sawa na maandiko ama wanafuata maagizo ya wanadamu. Nipe kitabu hicho cha CCC tusikie maandiko inasema vipi.
Sisi ukurasa wa mia ngapi?
Itaanza kwa cover kwanza.
Inasema ya kwamba katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na kanisa ya Katoliki.
Kwa hivyo inatokana na kanisa gani?
Ya Katoliki.
Anza 16 tusikie andiko inasema vipi.
Inaanza 16.
Ndiyo.
Ukurasa wa 16.
Ndiyo.
Inasema, wacha nifike pale ndivyo nisome kama ilivyoandikwa, sijui kama naona. Inasema kwamba katika imani ya Kikristo
Kwa hivyo kuna watu wanaamini ya kwamba katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote.
fimbo kuu kwa yote ni Utatu Mtakatifu.
Kwa hivyo kuna watu wanaamini ati kwamba kuna utatu mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu,
Yaani kusema utatu mtakatifu, wanaamini ya kwamba Mungu Baba ni Mungu, ati ya kwamba wanaamini pia Mungu Mwana ni Mungu,
Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
ati na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Na inasema kwamba walakini kuna Mungu mmoja tu,
Kwanza wamechanganyikiwa ya kwamba kwanza wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, mbali wanasema kwanza tena mbali kuna Mungu mmoja tu, tena si watatu.
lakini sio watatu.
Huoni kwamba wamechanganyikiwa? Lakini tuangalie maandiko.
Wao wanasema ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Ndiyo. Kwa hivyo hata hawaelewi kile wanachokiamini, lakini maandiko yanasema vipi katika Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 inasema, lakini kwetu sisi
Ndiyo. Sasa maandiko yanasema lakini kwetu sisi watatu, watatu, watatu.
Elohimu ni mmoja. Inasema kwamba ni mmoja, mmoja, mmoja
Kwa hivyo kwa maandiko, lakini kwetu sisi Elohimu ni mmoja aliye.
aliye Baba.
Kwa hivyo kwetu Elohimu ni mmoja aliye Baba. Kitabu cha Efeso 1 anza mstari wa 2.
Kitabu cha Efeso 1.
Mstari wake ni wa 2.
Acha nifike pale mwalimu, unanipeleka haraka. Inasema ya kwamba katika kitabu cha Waefeso
Maana tumesikia kwamba Elohimu kwetu ni mmoja tu aliye Baba. Kwa hivyo si watatu katika maandiko. Mtu akikuja na fumbo kama hiyo hakuna kwa maandiko abadan. Hiyo ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
hatuna desturi kama hizo.
Hakuna kama hiyo kwa maandiko.
Inasema kwamba neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Elohimu,
Kwa hivyo neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Elohimu.
Elohimu Baba, Baba, Baba yetu na kwa mkuu wetu Yeshua Masihi.
Ati Elohimu nani? Ndiyo. Kwa hivyo neema na iwe kwenu zitokazo kwa Elohimu Baba Baba yetu.
Na kwa mkuu wetu Yeshua Masihi.
Kwa hivyo kuna baba yetu na kwa mkuu wetu Yeshua Masihi.
Atukuzwe Elohimu Baba,
Atukuzwe Elohimu Baba.
Baba wa mkuu wetu Yeshua Masihi.
Kwa hivyo kama huyu ni baba ya mkuu wetu Yeshua Masihi na ni baba yetu, kumaanisha watu wakisema ya kwamba fumbo la Utatu Mtakatifu, ya kwamba kuna Mungu Baba na pia kuna Mungu Mwana, ya kwamba Yeshua ni Mungu pia, ni kumaanisha kwamba pia sisi inawezekana kuwa hata sisi ni Mungu katika andiko hilo. Lakini maana kwa maandiko inasema ya kwamba Elohimu kwetu ni moja tu aliye Baba. Kwa hivyo andiko kama hiyo hakuna kwa maandiko abadan. Utatu hakuna kwa maandiko abadan. Na kama kunayo ulete tuangalie. Na kama kunayo ukaribie, maana tulisema kwamba tunapenda maswali, tunapenda mjadala, tuangalie iliyo kweli, tudhihirishe iliyo kweli. Chapa mstari ukurasa wa 31.
31.
Ndiyo.
Kitabu hichi cha CCC
Kitabu cha CCC nasema vipi?
katika ukurasa wa 31 inasema ya kwamba tunampenda sana Maria.
Ndiyo. Kwa hivyo watu hao wanasema ya kwamba tunampenda sana Maria
Anasema ya kwamba kwa sababu ni mama yake Yesu.
ati kwa sababu ni mama yake.
Yesu anasema kwamba naye ni mama yetu huko juu mbinguni.
Aha. Ati mama yetu wapi?
Huko juu mbinguni.
Mama yetu wapi?
Mbinguni.
Ya kwamba acha tuangalie kwa maandiko mama yetu wa mbinguni ni nani?
Kwanza huo ni uongo.
Hiyo ni uongo kabisa, hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko. Galatia 4:26.
Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake ni 26.
Changamka na andiko.
Yaani tunasoma tu jinsi ambavyo maandiko yalivyoandikwa.
Bila maandiko tu imeandikwa.
Inasema katika kitabu cha Wagalatia 4 mstari wake ni wa 26.
Inasema vipi?
Anasema ya kwamba katika 26, bali Yerusalemu wa juu, Yerusalemu wa juu,
Ndio. Ati bali nani? Ati kwa hivyo Yerusalemu wa juu ni muungwana,
Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi, sisi, sisi,
na yeye ndiyo mama yetu nani? Mama yetu nani? Kwa hivyo Mariamu, ya kwamba wanasema Mariamu ndiye mama yetu mbinguni, lakini maandiko yanasema vipi? Nani ndiye mama yetu mbinguni?
Yerusalemu, Yerusalemu.
Nani? Kwa hivyo hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko abadan. Ya kwamba kama unaamini hiyo, ya kwamba kama kuna maandiko iko kwa maandiko, ukuje utoe sasa hivi, ya kwamba tutafuata tuende tukakusanyike pamoja nawe.
Yaani tumpe elfu zingine 10.
Tumpe elfu zingine 10. Hakuna abadan kwa maandiko. Teremka na hiyo andiko kitabu cha hiyo CCC.
Inaendelea ikisema hivi, inasema kwamba kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako
Ndio. Atakuweka picha ya Bikira Maria katika kitanda chako,
itakukumbusha umuombe.
atumuombe.
Na kila unapokwenda kulala
Ati na kile unapokwenda kulala na uamkapo,
na uamkapo, inasema kwamba atakuombea kwa Yesu, atakuombea Maria.
ati atafanya nini? Nani? Tuangalie kwa andiko kama Maria ndiye anayetuombea. Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza. Chapa andiko.
Inasema ya kwamba watoto wangu wadogo mkitenda dhambi,
Watoto, ya kwamba maandiko yanasema watoto wangu wadogo msitende dhambi,
ya kwamba na ikiwa mtatenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yashua Masihi mwenye haki.
na kama mtatenda dhambi, nani? Ati nani?
Yashua.
Kwa hivyo tunaye mwombezi kwa Baba, nani?
Yashua.
Kwa hivyo Yeshua Masihi ndiye anayetuombea. Kwa hivyo mtu akikuja sema ya kwamba tunaye mwombezi ya kwamba atatuombea kwa Baba, hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko abadan. Kwa hivyo kama kunayo, kuja ututolee leo ya kwamba tutafuatana nawe hata elfu zingine 10 atapata. Teremka na hiyo andiko
Inasema ya kwamba atakuwa pamoja nawe na kukulinda, naye atakuombea kwa Yesu upewe kile kitu unachohitaji.
ya kwamba atakuwa pamoja nawe, ya kwamba hiyo hakuna kwa maandiko abadan. Nipe mstari ukurasa wa 51 hapo.
51 katika hichi kitabu wanasema, inasema kwamba padri ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu
Ndio. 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 Ati padri ni mwanaume anayeshiriki katika kazi ya askofu
na amepewa na Kristo uwezo wa kuhubiri Injili
na amepewa kazi uwezo wa kuhubiri Injili.
na kusamehe dhambi, kusamehe dhambi, kusamehe dhambi.
Ati na kufanya nini? Kufanya nini? Tuangalie kama mwanadamu anaweza samehe dhambi. Marko 2 mstari wake ni wa 7.
Katika kitabu cha Marko 2 mstari wake ni wa 7.
Ndio. Maana wanasema ati padri ati ni mtu anayehudumu na kwamba ati anaupewa kazi ya kusamehe dhambi. Tuangalie maandiko kama mwanadamu anaweza samehe dhambi.
Katika 2 kitabu 7 kitabu cha Injili ya Marko inasema, mbona mtu huyu anasema hivi?
Inasema vipi? Ati mbona mtu huyu anasema hivi?
Anakufuru, anakufuru, anakufuru.
Anafanya nini? Anafanya nini? Kwa sababu gani?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ati ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
isipokuwa mmoja, ndiye Yahweh.
Nani huyo?
Yahweh.
Alafu mtu anasema ati mwanadamu anaweza samehe dhambi. Huyo anakufuru. Na kama anaweza, inawezekana akuja atoe andiko mwanadamu anaweza samehe dhambi.
Haiwezekani, haiwezekani abadan.
Hakuna abadan.
Endelea na andiko katika ukurasa wa 57.
57.
Ndiyo.
Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa.
Inasema vipi?
Katika ukurasa tu hapa hapa inasema tunamuita Maria Malkia wa mbinguni.
Ati tunamuita Maria malkia wa nani?
Wa mbinguni, wa mbinguni, ati kwa sababu alipalizwa juu mbinguni.
Malkia wa wapi? Kwa sababu gani? Ati Maria alienda mbinguni, ya kwamba hata tumeangalia habari za mbinguni, Yohana 3:13, soma andiko.
Yohana 3:13.
Yaani wanasema ati Maria ya kwamba ni mama yake Yesu mbinguni, ya kwamba ati alipalizwa mbinguni. Tuangalie alienda mbinguni lini?
3
Kama kuna 3:13 kitabu cha Injili ya Yohana.
inasema ya kwamba hakuna aliyepaa kwenda mbinguni.
Maandiko inasema vizuri waziwazi, hakuna aliyepaa kwenda mbinguni.
Inasema kwamba hakuna mtu awaye yote alikwenda mbinguni
Hakuna mtu yeyote aliyekwenda mbinguni ati ila nani?
ila mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu Yeshua Masihi
Ambaye ni nani? Kwa hivyo Yeshua peke yake ndiye ameenda wapi?
mbinguni.
Kwa hivyo mtu akitoa ati Maria alienda mbinguni, atatolea kwa andiko gani? Na kama kunayo akuje atoe sasa hivi.
Mafundisho ya wanadamu.
Hiyo mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu wamekataa sheria za Yahweh, watu wamekataa maandiko ya Yahweh, watu wamezigeuzia mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hebu kwanza nipe Wathesalonike wa kwanza 2:3, wasione kwamba tumekuja kujipendekeza, yani tumekuja kudhihirisha iliyo kweli.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza.
2, changamka kuanzia mstari wake wa 3.
Hey baba, 2:3 inasema namna gani?
Ndiyo.
Inasema hivi, kwa maana maonyo yetu sio maonyo ya ukosefu,
Safi. Yaani maonyo yetu si maonyo ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila.
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kutoka kwa Yahweh,
Yaani kama venye tulipata kibali kutoka kwa Yahweh,
tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo.
tuwekewe amana Injili. Na hivi ndio tunanena
Inasema kwamba si kama wapendezao wanadamu,
ya kwamba si kwamba wapendezao wanadamu, bali wampendezao Yahweh,
bali wampendezao Yahweh, anayetupima mioyo yetu sisi.
maana Yahweh ndiye anayetupima mioyo yetu sisi.
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote,
Sisi hatuna maneno ya kujipendekeza wakati wowote, na kama mjuavyo.
kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo.
Wala sisi hatuna maneno ya juu juu ya kuficha choyo.
Yahweh ni shahidi.
Yahweh ni shahidi ya kwamba maana tunahubiri injili ya kweli, watu wanaona kama wanatukana, na si sawa sawa ya kwamba hata Yeremia alitabiri maneno kama haya 6:10 kitabu cha Yeremia.
6:10 kitabu cha Yeremia
Yaani ukihubiri injili ya kweli, maandiko inasema ya kwamba wanaona kama ni matukano kwao. Inasema vipi 6:10 kitabu cha Injili Yeremia?
inasema kwamba niseme na nani na kushuhudia
Yaani anauliza niseme na nani na kushuhudia wapate kufanya nini?
wapate kusikia. Kusikia, kwa sababu tazama sikio lao halikutahiriwa,
Kwa nini? Maana sikio lao halikutahiriwa
wala hawawezi kusikiliza.
wala hawezi kusikiliza.
Inasema kwamba tazama neno la Yahweh limekuwa kwao matukano,
Yaani unahubiri injili ya kweli ya kwamba na ni andiko tu limesomwa, lakini wanasikia kama neno la Yahweh limekuwa nini?
matukano kwao, matukano,
Limekuwa nini? Lakini wachana nayo, lakini ni andiko lazima lidhihirishwe. Hatujakuja na maneno ya juujuu ya kuficha choyo, bali kudhihirisha iliyo kweli.
hawafurahii. Ndio
Ukurasa wa 66 hiyo kitabu,
66 hichi kitabu hapa
ya kwamba tupate kujua ya kwamba inasema vipi.
inasema ni wajibu wa wazazi kuhakikisha watoto wao wachanga
Ndiyo, ati ni wajibu wa wazazi kuhakikisha watoto wao wachanga,
ya kwamba wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
yaani ni wajibu ya wazazi kuhakikisha watoto wao wachanga wamebatizwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo ati watoto wanajaribu kumaanisha kwamba watoto lazima wabatizwe, ya kwamba ni wajibu wa wazazi kuhakikisha watoto wao wamebatizwa. Lakini maandiko inasema vipi? Je, ni halali watoto wabatizwe? Mathayo 19:13.
Kitabu cha Mathayo 19 13 nasoma kama basi jinsi ilivyoandikwa inasema katika 13 19 13 kitabu cha Mathayo inasema namna hii ya kwamba hata inasema samahani, ndipo akaletewa watoto wadogo
13 inasema vipi? Changamka na andiko. Mathayo. Safi. Ndio. Kwa hivyo Yeshua akaletewa watoto wadogo,
ili awaweke mikono juu yake, akaweka mikono juu yao, akaweka mikono juu yao na kuwaombea.
akafanya nini? Akafanya nini? Akafanya nini?
Kuweka mikono juu yao kuwaombea,
Alafu kwa hivyo watoto wanafanya nini?
wanaombewa.
Wanaombewa, si kubatizwa. Ya kwamba mtoto, maandiko inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Mtoto ana akili ya kuamini kweli?
Hana.
Hana abadan. Mtoto abatizwi, anaombewa mpaka wakati atakapokuwa na fahamu ya kwamba anaweza amini kile kilichoandikwa. Tamka mstari ukurasa wa 69 hapo.
69 inasema Unambatiza mtu kwa kumumwagilia maji.
Ndio. Ati
Unambatiza mtu kwa kumumwagilia maji kichwani huku ukisema fulani, yani anasema ya kwamba nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
alafu ati ya kwamba unabatiza mtu kwa kufanya nini?
Kwa kumnyunyizia maji.
Hiyo inaitangwa nini?
Irrigation.
Hiyo ni irrigation. Maandiko inasema aje kuhusu habari za kubatiza, kama tunamwagilia maji ama tunafanya vipi? Yohana Injili
Kitabu cha Yohana Injili 3 mstari wake 23.
3:23, Yohana Injili.
Kitabu cha Injili 3:23 inasema, nasoma kama ilivyosema ya kwamba Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Changamka na andiko. Kwa hivyo Yohana alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na
karibu na Salimu. Salimu ni kwa sababu kulikuwa karibu, yani nasema ni kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
ndio kulikuwa na nini?
Maji tele,
Kwa hivyo Yohana alikuwa akibatiza huko Ainoni kwa sababu kulikuwa na nini?
maji tele, maji tele
Kulikuwa na nini? Kwa hivyo ubatizo wa kweli lazima ubatizo mahali kuna maji gani?
mengi
Maji mengi. Ya kwamba mtu akikumwagilia maji, hiyo kwa maandiko hakuna. Maandiko yanasema lazima ubatize mahali kuna maji, maji tele.
mingi.
Changamka mstari ukurasa wa 76. Kwa hivyo ubatizo wa kweli lazima ikuwe katika mahali kuna maji tele.
76.
Ya kwamba ukisikia mtu anakumwagilia maji, hiyo inaitwa irrigation kwa kifupi. Changamka na andiko katika ukurasa wa 76.
Yani haya yote mapokeo ya wanadamu.
Hiyo yote ni mapokeo ya mwanadamu tu.
Inasema kutolea misa kwa ajili ya wafu kuna maanisha nini?
Ati kutolea misa kwa ajili ya wafu kuna maanisha nini?
Kwanza kanauliza swali alafu kanajibu kenyewe.
Kanasema ni vipi?
Kanasema ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Ndio.
Inasema kutolea misa kwa ajili ya wafu kuna maanisha kuwa misa inasomwa ni kwa ajili ya marehemu walioko toharani ili ya kwamba wapate kuingia mbinguni.
1 2 sawa. Changamka hiyo andiko.
Kwa hivyo andiko inasema ya kwamba
Inasema vipi hiyo kurasa ya 76?
katika kitabu haka kanasema, yani katika 79 inasema ya kwamba kutolea misa kwa ajili ya wafu ndo nini?
Hiyo ni ukurasa wa 76.
Inasema kutolea misa kwa sababu ya wafu
Ndio. Kutoa misa kwa ajili ya wafu.
kuna maanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu walioko toharani
Ndio. Yaani ati misa inasomwa kwa ajili ya marehemu walio toharani.
ili kwamba wapate kuingia mbinguni.
Ati misa inasomwa ili ya kwamba mtu anatolewa kwa toharani ili kwamba aingie mbinguni. Lakini maandiko yanasema vipi katika kitabu cha Zaburi?
Katika kitabu cha Zaburi
Nipe 49:7.
115
Zaburi 49:7.
49:7, kitabu cha Zaburi, acha nifike pale mwalimu
Changamka na andiko. Ndio. Ya kwamba watu wanasema ya kwamba unatolea misa, ya kwamba unatoa misa ya kwa ajili ya wafu, ya kwamba waingie mbinguni.
49 kitabu cha Zaburi 1:2 inasema 49 7 kitabu cha inasema ya kwamba atasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio. 7.
Inasema ya kwamba hakuna mtu awezaye
Kwa hivyo maandiko yanasema hakuna mtu awezaye.
kumkomboa ndugu yake wala kumpa Elohimu fidia
Kwa hivyo hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake au kumpa Elohimu fidia.
kwa ajili ya huyu ndugu yake.
Kwa hivyo huwezi pea fidia. Ati mtu ameingia toharani, mnaenda mnamuombea ya kwamba ati baadaye anaingia mbinguni. Andiko kama hiyo hakuna abadan kwa maandiko.
Hakuna.
Hiyo hakuna abadan kwa maandiko. Nipe ukurasa wa 133 ama ukurasa wa 127.
127.
Ndio.
127 inasema 127 inasema ya kwamba amri 10 ni zipi?
Ndio. Kwa hivyo katika habari za maandiko ya kwamba tunasikia wanauliza hapo katika kwa kitabu wanasema amri 10 ni zipi?
Inasema ya kwamba utamwabudu Mungu na kumtumikia
Kwa hivyo inasema utamwabudu Mungu na kumtumikia ati yeye peke yake.
yeye peke yake.
Hiyo ni amri ya ngapi? Hiyo ni amri ya kwanza. Ya pili,
Inasema ya kwamba usilitaje jina la Mungu wako bure.
ati
Usilitaje bure.
hiyo ni amri ya ngapi?
Usilitaje jina la Mungu wako bure.
Hiyo ni amri ya ngapi katika hiyo kitabu?
Ya pili,
Kwa hivyo tuangalie maandiko ya amri ya pili inasema vipi katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 4.
katika kitabu cha Kutoka 20
Ni ya pili, ni mstari wake ni wa 4. Tuone maandiko inasema vipi katika habari za amri.
mstari wake ni wa 4.
Ndio.
Inasema ya kwamba ya pili inasema kwamba usijifanyie sanamu, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ati usifanye nini? Yaani watu wakaingia kwa maandiko wakatoa amri ya pili ya usijifanyie sanamu ya kuchonga ya kitu.
Wala mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilichoko majini chini ya dunia,
Ndio. Wala kilicho machini chini ya dunia.
usivisujudie wala kuvitumikia.
Yaani watu wametoa maandiko ya kwamba wanajitengenezea maagizo yao, baadaye wananukuu maandiko alafu wanatoa amri ya pili, amri ya 10 wanagawanisha. Amri ya 10 inasema vipi kwa maandiko?
Inasema 17 inasema, inaendelea kusema hivi katika aya hiyo, inasema kwamba usivisujudie
Ndio, mstari wa 17. Ndio. Ati usivisujudie.
wala, inasema kwamba usisujudie wala kuvitumikia.
Amri 20:17.
20:17 hapo hapo kitabu cha Kutoka inasema ya kwamba usitamani nyumba ya jirani yako,
Ndio. Ati usitamani nyumba ya nini? Ndio.
usitamani mke wa jirani yako.
Yaani hiyo amri ya 10 katika maandiko, katika kitabu chao wakagawanisha ikakuwa ya 9 na ya 10, baadaye wakaondoa ya pili. Hebu soma hiyo kitabu kadogo ili tuone kama kwamba ni kweli maneno hayo.
Maneno haya yanasema ya kwamba usimtamani, hiyo ni amri ya 9, inasema ya kwamba usimtamani mke wa mwenzako.
Ya kwamba usitamani mke wa mwenzako
Alafu ya 10 inasema ya kwamba usitamani mali ya mwenzako, mali ya mwenzako.
na usitamani nini? Yaani watu wanagawanisha, wanageuza maandiko ya Yahweh, baadaye wanajitengenezea maandiko yao ya kwamba wanawaagiza watu wafuate, na kwamba watu wakifuata hayo wanakuwa kwamba wamepotoka, wanafuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hebu nipe ukurasa wa 167.
167 kitabu hichi hapa inasema ya kwamba salamu Maria, umejaa neema, neema, umejaa neema.
Ndio. Changamka. Salamu Maria. Atumejaa? Atumefanya nini? Ndio.
Inasema Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Bwana yunawe. Yaani ati wanasema ya kwamba ati Maria umebarikiwa kuliko wanawake wote, lakini maandiko yanasema vipi? Tuone kama walinukuu kweli ama uongo. Luka Injili 1:42.
Kitabu Luka Injili kia moja mstari wake ni 42 hapa.
1:42 inasema vipi?
1:42 nitasoma kama basi ilivyo andikwa katika 1:42. Inasema kitabu cha Luka inasema ya kwamba akapaza sauti kwa nguvu akasema,
Ati akapaza sauti kwa nguvu akasema,
umebarikiwa wewe katika wanawake, katika wanawake.
kuliko wanawake, kuliko wanawake.
Hiyo ni miongoni mwa wanawake, wanawake.
Katika nini? Yaani andiko iko waziwazi, amebarikiwa katika wanawake.
Ndio hiyo.
Kwa hiyo mtu kusema amebarikiwa kuliko wanawake, hiyo ni maagizo yake tu, hiyo ni mafundisho yake, hakuna kwa maandiko kitu kama hiyo abadan. Na kama kunayo ukuje utoe, ukuje utoe. Labda hiyo andiko yetu ni mbaya, kuja na maandiko yako tuangalie kama inasema hivyo katika hiyo Luka 1:42. Ya kwamba siku hizi watu wamekataa mafundisho ya kweli. Mathayo 15:4.
Mathayo 15.
15 anza 6.
Nianze mstari wake wa 6 kitabu cha Mathayo.
Yaani ya kwamba Yeshua anarudia maneno yale yale. Yale yale.
Yale yale tunaanzia mstari wa 16
Mathayo 15:6.
inasema kwamba basi inasema ya kwamba kwanza mstari wa 7, enyi wanafiki, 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 ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao,
Ndio. Ndio. Atienyi kwa sababu gani? Akisema vipi? Yaani watu siku hizi wanamheshimu kwa midomo zao,
ila mioyo yao iko mbali nami.
lakini mioyo yao iko mbali nami.
Inasema ya kwamba nao waniabudu bure.
Yaani kuabudu kweli itakuwa bure,
Inasema ya kwamba wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
ya kwamba wakati mnafundisha mafundisho ya wanadamu. Kwa hivyo mkikataa mafundisho ya Yahweh, mafundisho yaliyo maagizo yenu, muende na kinyume na maandiko, kuabudu kwenu kunakuwa bure leo hata milele. Ya kwamba ni weza mbadilike ama mkubali mafundisho yaliyo kweli. Ya kwamba si hao tu. Hebu nipe kwanza kitabu cha Qur'ani hiyo tupate kujua hata hao wanasema nini. Qur'ani 6:101.
Anasema Qur'an al-tukufu inasema
Ya kwamba yani siku hizi watu mpaka wanakata mwana, wanakana mwana wa Elohimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Katika 6:101 kitabu cha Qur'an
Yaani siku hizi watu wanakana mwana wa Yahweh pekee. Wanasema ya kwamba si mwana wa Yahweh.
inasema kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ya kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, ati bila ya ruwaza.
Bila ya uruwaza inamkinikaje awe na mwana, hana mke, hana mke.
Ati inamkinikaje ilhali ati ilhali, yani mtu ati inawezekanaje Yahweh akuwe na mwana ilhali hana mke? Lakini maandiko yanasema vipi katika Yohana wa kwanza 5 mstari wake ni wa 4.
Katika kitabu cha waraka wa kwanza 4 5, umesema 5, 5:4, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana ndio 5:4. Yaani siku hizi watu wamegeukia mafundisho ya kweli, Wanaendea maagizo yaliyo wanadamu.
Katika kitabu cha Waraka wa kwanza 5 mstari wake wa 4 inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Elohimu hushinda ulimwengu,
Safi. Yaani kila kitu kilichozaliwa na Elohimu hushinda ulimwengu.
na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. 1 2 1 2. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna watu wanasema inamkinikaje awe na mwana ili hali hana mke, ya kwamba Yahweh atiwezekani Yahweh kuwa na mwana ili hali hana mke, ya kwamba watu wamemkana mwana pekee wa Yahweh, haiwezekani kuwa mwana wa Yahweh. Lakini maandiko yanasema vipi katika waraka wa kwanza Yohana 5:4?
Inasema kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Yahweh hushinda ulimwengu,
Kwa hivyo kila kitu kilichozaliwa na Elohimu hufanya nini?
hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
Ndiyo. Kwa hivyo huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Sasa maandiko yanauliza mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yahshua ni mwana wa Yahweh, wa Yahweh, wa Yahweh, wa Yahweh.
Anaamini ya kwamba ati Yeshua ni mwana, Yeshua ni mwana, Yeshua ni mwana. Alafu mtu asema ati Yeshua haiwezekani kuwa na mwana wa Yahweh. Hiyo hakuna kwa maandiko. Maandiko, hebu nipe Yohana 3:36.
3:36 inasema kwamba amwaminie mwana
Ndiyo. Ati muaminie mwana wa nani?
Elohimu anao uzima, uzima, uzima.
Ndiyo. Ati anao nini? Anao nini? Ya kwamba na asiyemwamini hana, ili hali
Asiyemwamini mwana wa Elohimu hana uzima, ile hali ghadhabu ya Elohimu inamkalia.
nimefanya nini? Huyo anangojea tu ghadhabu ya Elohimu, ya kwamba ukimkana mwana wa Yahweh, maandiko yanasema muaminie mwana wa Yahweh anao uzima. Ukimkana huyo, finari jehanamu haribu na fia abadan.
Hali binafia abadan.
Katika hiyo hakuna maandiko, lakini Yahweh anapenda watu wake, ya kwamba anajua ya kwamba wakati unaposikia kweli anasema ukageuke ukamwendee. Hebu nipe kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, anza tu 2:17 ama 3:17.
Hapo tu 3:17 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Nitasema kama ilivyoandikwa.
Inasema vipi?
Inasema namna hii katika 3:17.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasema kwamba basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu,
Ati basi sasa ndugu, maybe wengi walitenda mambo hayo ama walifuata maagizo hayo kwa kutokujua kwao,
kana kwamba na wakuu wenu walivyotenda.
kana kwamba pia na wakuu wao walivyotenda.
Inasema tubuni basi
Inasema vipi? Sasa mkishajua, maandiko inasema tubuni basi mrejee,
mrejee ili dhambi zenu zifutwe.
ya kwamba kwa hivyo kuna tumaini, kwa maana Yahweh hawachukii wanadamu, wanataka wanakapojua kweli ya kwamba wanageukia njia. Hebu nipe Matendo ya Mitume 17:30.
17:30 inasema ya kwamba zamani zile za ujinga
Changamka na andiko. Kwa hivyo wakati huo, ama anasema zamani zile za ujinga,
Yahweh alijifanya kana kwamba hazioni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali
ndiyo sasa anaagiza watu wote wa kila mahali wafanye nini?
watubu, watubu.
Hebu nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:3,
2:3 kitabu cha Timotheo wa kwanza
ya kwamba ujue kwamba ni kweli Yahweh hawachukii wanadamu, hata kama wamepotea, kwamba anasema ya kwamba ukishajua kweli unageuka, baadaye unatubu.
2:3 wako Timotheo wa kwanza inasema kwamba hili ni nzuri nalo linakubalika mbele za Yahweh Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe
Ndiyo, hili ni nzuri. Ndiyo, na wale nakubalika mbele za Yahweh Mwokozi wetu. Kwa hivyo Yahweh hupenda watu wote waokolewe
na kupata kujua yaliyo kweli.
na ili mpate kujua kwa kweli. Kwa hivyo wakati injili ya kweli inapohubiriwa ni kwa sababu Yahweh mwenyewe hutaka watu wapate kujua yaliyo kweli ili wapate kuokolewa. Kwa hivyo kuna tumaini, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Wakorintho wa pili 6:2.
Wakorintho wa pili, hiyo ndiyo dawa baba.
6:2. Changamka na andiko.
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wake ni wa 2.
Safi.
Ndivyo isemavyo. Basi nasema hivi katika 6:2 kitabu cha Wakorintho wa pili inasema ya kwamba kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia,
Ndiyo. Kwa maana asema, kwa hivyo wakati uliokubalika na nalikusikia,
siku ya wokovu nalikusikia, nalikusaidia.
na hata siku ya wokovu nalikusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa.
Tazama sasa wakati uliokubalika ndiyo sasa,
Tazama, siku ya wokovu
na tazama siku ya wokovu ni sasa hivi.
ndio sasa.
Kwa hivyo mchague wokovu, maana katika safari ya imani mambo ni mawili tu, niweze kuchagua njia ya uzima ama njia ya mauti. Kitabu ni cha Kumbukumbu ya Torati 30:19.
30:19 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati.
Nataka nimalizie mahali pale.
Mahali pale nasema ya kwamba katika 30 mstari wake ni wa 19.
Ndio.
Nitasoma kama isemavyo: nazishuhudiza mbingu na nchi
Ndio. Kwa hivyo leo tunazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo.
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Kwa hivyo hivi leo mmepata kujua kweli. Kwa hivyo mnajua njia ya uzima na njia ya mauti.
baraka na laana.
Na kwa hivyo mmejua njia ya baraka na njia ya laana.
Wanashauriwa basi chagua uzima,
Sasa Yahweh maana anawapenda na anapenda watu waokolewe, anasema vipi?
basi chagua uzima
Kwa hivyo anasema chagueni uzima ili uwe hai
ili uwe hai. Inasema ya kwamba wewe na uzao wako.
wewe na uzao wako. Kwa hivyo chagueni uzima ili muwe hai wewe na uzao wenu, na mtabarikiwa na Yahweh.
Inasema kumpenda Yahweh na Elohimu wako
Kumpenda Yahweh Elohim wako na pia na kuitii sauti yake na kushikamana naye,
na kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako
kwa maana huo ndio uzima wako
na wingi wa siku zako.
na pia ndio wingi wa siku zako. Kwa hivyo chagueni uzima, maana hapo ndio njia iliyofaa, njia iliyo ya kweli, maana hapo pia kuna wingi wa siku zako, na utakuwa hai wewe pamoja na wazao wako mkikubali injili iliyo ya kweli. Mbarikiwe na Yahweh katika jina kuu la Masihi Yahshua. Asanteni.
Haleluya. Wale ambao wako na maswali njooni, wanapata kuokoka.
Basi unapokuja nitamkaribisha mchungaji wetu Francis Gisiri angalau apate kutufungia kwa neno la maombi kama yupo karibu. Aliye na sikio na alisikie. Tunawaombea nyote Roho Mtakatifu apate kuwanenea mkiendelea kufanya maamuzi. Asanteni sana. Karibu.
Basi mkitaka kuyasikia maneno haya kwa kinagaubaga, mnakaribishwa katika shule ya Shalom. Pale kwa shule ya Shalom kuna nyumba ya ibada, tupate kujumuika pamoja tukiwa katika upande ule. Hivyo ukipata muda siku ya Sabato, sisi ni wa Sabato, unakaribishwa katika sehemu ile. Acha tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunasema tena ni asante kwa wakati huu. Tunalishukuru jina lako kwa kuwa wewe ni mwema. Umekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza sehemu hii. Baba wetu, umetupa amani. Tunasema ni asante. Tumeenda kutoka katika sehemu hii. Baba, tunashukuru kwa kuwa neno lako limenenwa katika sehemu hii. Mapenzi yako tunaomba yatimizwe. Katika jina takatifu la Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Haleluya.
Haya, mbarikiwe na karibuni tena katika kusanyiko letu lililoko Shalom shuleni pale siku ya Jumamosi. Nyote mnakaribishwa. Karibuni tusemezane. Amen.
Njiani pana inayokwenda kuzimu, na waipitayo atapata uzima. Njiani pana inayokwenda kuzimu, na waipitayo watapata uzima. Tumaini langu, tumaini langu.